Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, mwanamuziki Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana sana Bongo na nje ya Bongo. Na jambo kubwa ambalo limekuwa likimfanya mwanamuziki Harmonize aendelee kuzungumziwa ni kuhusiana na kazi zake za muziki. Unaambiwa kwa sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa akifanya poa zaidi na kazi zake za muziki zimekuwa zikichuana na kazi za bosi wake Diamond Platnumz. Ikumbukwe Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye ambaye aligundua kipaji cha mwanamuziki Harmonize na akaamua kumwamini kwa kumsaini kwenye lebo yake kubwa ya WCB Wasafi. Unaambiwa kwa kipindi kile mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa hafikirii kama ipo siku atakuwa ana wasanii wake, lakini baada tu ya kukutana na mwanamuziki Harmonize akaamua amsaidie kwa kumsaini kwenye lebo yake ya WCB Wasafi. Na unaambiwa mwanamuziki Diamond Platnumz alitumia kiasi kikubwa cha pesa ili tu kuhakikisha msanii wake Harmonize anaweza kumblandi ili watu waweze kumuelewa. Na jambo hilo limeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwani kwa sasa unaambiwa mwanamuziki Harmonize amekuwa akifanya poa zaidi, ni msanii ambaye anajaza watu wengi zaidi katika show, lakini pia Harmonize amekuwa akitajwa kuwa ni msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu zaidi, ingawa hamfikii mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini unaambiwa na yeye mwanamuziki Harmonize amekuwa akiingiza pesa nyingi zaidi. Lakini ukiachana na yote ni kwamba kwa sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi bila hata kumshirikisha bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kitendo cha mwanamuziki Harmonize baadhi ya mambo yake kuyafanya kimya kimya, hiki ni kitendo ambacho kimetafsiriwa na watu wengi zaidi, na watu wengi wamekuwa wakitafsiri kuwa huenda mwanamuziki Harmonize anahitaji kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Hili ni jambo kubwa sana ambalo limekuwa likizungumziwa sana. Watu mbalimbali wamekuwa wakisema Harmonize sasa anaondoka WCB. Kila mtu amekuwa akiongea sababu zake ambazo baadhi ya sababu zimekuwa ni sababu ambazo zina mashiko, lakini pia kuna baadhi ya sababu zimekuwa zikipuuziwa. Kuna moja kati ya mahojiano ambayo alisikika meneja wa sasa wa mwanamuziki Harmonize. Ikumbukwe kuna meneja ambaye anamsimamia Harmonize, ukiachana na Diamond Platnumz, kuna meneja wa Harmonize ambaye ni mwanamke. Yeye alisikika akisema kuwa hata kama mwanamuziki Harmonize atajiondoa Wasafi, basi itambulike kuwa Harmonize na yeye ameamua kutoka ili aweze kuwasaidia vijana wengine na isichukuliwe kama kuna ugomvi wowote. Haya ni maneno ambayo aliyaongea moja kati ya mameneja wa mwanamuziki Harmonize. Lakini unaambiwa utata bado umekuwa ukiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia siku za hivi karibuni tuliweza kumshuhudia mwanamuziki Harmonize aliweza kuachia wimbo wake mpya, na wimbo huo umekuwa ukiongelea mazuri ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Huo ni wimbo ambao mwanamuziki Harmonize ameweza kuufanya na ni wimbo ambao umekuwa ukipendwa sana. Unaambiwa kutokana na wimbo huo ambao ameuachia mwanamuziki Harmonize, ameweza kujipatia mashavu mengi zaidi. Kwanza kabisa wimbo wake uliweza kutumika katika uzinduzi wa mkutano mkubwa wa SADC ambao umefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini pia miongoni mwa faida kubwa ambazo zimeanza kujitokeza kwa mwanamuziki Harmonize, unaambiwa siku kadhaa zilizopita aliweza kupata mwaliko wa kwenda Ikulu, na alipopata nafasi ya kufika Ikulu aliweza kukutana na viongozi mbalimbali wa kiserikali na viongozi wakubwa sana, akiwepo Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Unaambiwa Harmonize alipata nafasi ya kukutana na huyu rais mstaafu, na baada ya kukutana naye waliweza kupiga stori nyingi zaidi, na Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kuappreciate kazi ambazo anazifanya Harmonize, na aliweza kumsifia na kumpongeza sana na kuendelea kumwambia anatakiwa akaze zaidi ili aweze kufika mbali zaidi. Lakini pia mwanamuziki Harmonize pia na yeye alisikika akimsimulia mambo mengi zaidi rais huyu mstaafu kwamba Mheshimiwa Rais, nadhani unatambua kuwa mimi ni msanii mzuri sana na kuna baadhi ya kazi zangu ambazo umezisikia na umezipenda, umezikubali kwa kuziappreciate, lakini nakuhakikishia kuwa kuna nyimbo zangu nyingine nyingi sana ambazo bado haujaziona. Nikipata nafasi nitakuletea uzione, ni kali sana. Mimi ni msanii mkali ambaye nafanya mambo mengi makubwa zaidi. Haya ni maneno ambayo aliweza kuiongea mwanamuziki Harmonize alipokuwa akipiga story Na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mwisho wa yote, Rais mstaafu ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kumwambia maneno makubwa sana mwanamuziki Harmonize kwa kumwambia kwamba wewe kwa sasa sio mwanamuziki bali wewe ni msanii wa taifa. Haya ndiyo maneno ambayo aliweza kuyaongea Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia akamalizia kwa kumwambia kuwa taifa linakutegemea kutokana na nyimbo zako ambazo umekuwa ukiziimba. Hivyo basi kutokana na maelezo hayo ambayo aliweza kuyaongea Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kuna uwezekano Harmonize kwa sasa ameweza kufika mbali zaidi na kazi zake za mziki zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi zaidi, pia hata watu wakubwa kutoka serikalini nao wamekuwa wakizifuatilia kazi za mwanamuziki Harmonize. Unaambiwa lile sakata la mwanamuziki Harmonize pamoja na Diamond Platnumz bado limekuwa likiendelea kuwa kubwa zaidi. Unaambiwa licha ya mwanamuziki Harmonize kuweza kukutana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia kuweza kukutana na viongozi wengi zaidi wakubwa wa kiserikali, bado msanii Diamond Platnumz ameonekana kama hajaona jambo lolote. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, wasanii wa WCB Wasafi wamekuwa wakipongezana kila hatua ambayo wamekuwa wakipiga, na jambo hili limekuwa la tofauti sana kwa sasa, kwani mwanamuziki Diamond Platnumz ameonekana akiwa aungi mkono mambo yote ambayo yamekuwa yakifanywa. Siku za nyuma Diamond Platnumz alikuwa akimposti sana mwanamuziki Harmonize katika mambo ambayo alikuwa akiyafanya, lakini kwa sasa Diamond amekuwa aposti zile kazi za mwanamuziki Harmonize, amekuwa akizilia ngumu kabisa. Lakini unaambiwa jambo hili pia limesababishwa na mwanamuziki Harmonize mwenyewe, kwani kwa sasa amekuwa amebadilika sana zaidi. Yeye amekuwa ahudhurii zile event za Wasafi, lakini pia mambo mengi zaidi amekuwa ya tofauti sana kwa mwanamuziki Harmonize, na ndio maana ikahusianishwa na skendo ya kwamba huenda mwanamuziki Harmonize anahitaji kujiondoa katika lebo ya WCB Wasafi. Lakini pia jambo la mwanamuziki Harmonize kuweza kujiondoa Wasafi ni jambo ambalo limeunda tabaka mbili. Tabaka namba moja imekuwa ikimuunga mkono Harmonize kuweza kuondoka WCB na ili aweze kuenda kuanzisha lebo yake ili aweze kujisimamia yeye kama yeye. Hao watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize kwa sasa amekuwa ni msanii mkubwa ambaye na yeye anatakiwa awe na maamuzi yake na awe na uwezo wa kufanya mambo yake makubwa peke yake. Lakini pia wengine wamekuwa wakimshauri mwanamuziki Harmonize kuwa aendelee kubaki WCB, kwani WCB ndio lebo ambayo imemkuza kimziki na ndio lebo ambayo imevumbua kipaji chake. Anatakiwa aendelee kuwa na adabu na aendelee kuwa na heshima kwa mabosi zake ambao ni Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake wa Babu Tale, Salama SK pamoja na Mendes. Lakini pia jambo hilo limekuwa ni gumu zaidi kutekelezwa kwa mwanamuziki Harmonize. Unaambiwa pia huenda kitu ambacho kinampa jeuri kubwa sana mwanamuziki Harmonize ni kwamba kwa sasa na yeye amekuwa na connection kubwa zaidi, ukiachana na zamani alikuwa akitegemea connection ya Diamond Platnumz, bali kwa sasa mwanamuziki Harmonize na yeye ameweza kuwa na connection kubwa zaidi kwa wasanii, lakini pia ameweza kuwa na connection kubwa zaidi hata kwa viongozi wa kiserikali. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba kwa sasa mwanamuziki Harmonize na yeye amekuwa na uchumi ambao umeimarika kwa kiasi kikubwa zaidi. Na wengi wamekuwa wakisema kuwa huenda kwa sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa na jeuri kubwa sana na amekuwa akimdharau bosi wake Diamond Platnumz. Jambo hili limeweza kudhihirika kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama uliweza kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana, mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kutoa pongezi kwa kijana wake mwingine ambaye ni Rayvanny. Lakini maneno ambayo aliweza kuyatumia kwa ajili ya kumpongeza Rayvanny ilionekana kuwa ni kama anatupa dongo kwa mwanamuziki Harmonize. Unaambiwa siku ya jana Rayvanny aliweza kuonesha mjengo wake mpya ambao anaishi. Ni mjengo wa kifahari, mjengo wenye mandhari ya juu zaidi. Unaambiwa watu wengi zaidi waliweza kumpongeza, lakini pia hata mwanamuziki Diamond Platnumz na yeye aliweza kumpongeza, lakini maneno ambayo aliyaandika ni kwamba nidhamu, utulivu, usikivu na adabu ndio vitu ambavyo vinaendelea kukufanya Rayvanny unaendelea kukua zaidi. Haya ni maneno ambayo aliyaongea mwanamuziki Diamond Platnumz. Baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri kuwa huenda Harmonize yeye hivyo vitu ambavyo vimetajwa na Diamond Platnumz kwake yeye hana. Harmonize hana tena nidhamu, adabu, lakini pia hana tena usikivu wa kusikiliza wakubwa zake ambao wamemtangulia kwenye game la muziki.
Hii ndiyo tafsiri ya maneno ambayo aliweza kuyaongea mwanamuziki Diamond Platnumz pale ambapo alikuwa akimpongeza mwanamuziki Rayvanny. Lakini pia ukiachana na yote ni kwamba kwa sasa mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiwaposti vijana wake wengine wa WCB, lakini pia amekuwa amposti Harmonize. Harmonize pekee ni msanii ambaye amekuwa apostiwi na Diamond Platnumz. Unaambiwa jambo hili pia limeendelea kudhihirisha kuwa huenda Harmonize kweli anaondoka WCB Wasafi. Unaambiwa hata msanii Rich Mavoko alipotaka kujiondoa WCB Wasafi kulikuwa na skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea, lakini kwa baadaye akaja kujiondoa WCB Wasafi. Na mambo hayo yamekuwa yakiendelea kwa mwanamuziki Harmonize, kwani kwa sasa mambo mengi zaidi yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakisema Harmonize anaondoka, Harmonize ameondoka, na mpaka sasa kuna tamasha kubwa la Wasafi Festival. Unaambiwa mwanamuziki Harmonize ameweza kuhudhuria show moja tu ya Mwanza na hajaweza kuhudhuria show zingine zote za Wasafi Festival. Ikumbukwe wasanii wote wa Wasafi wamekuwa wakihudhuria show za Wasafi Festival, lakini kwa mwanamuziki Harmonize jambo hili limekuwa ni gumu sana, kwani ameweza kuhudhuria katika show moja pekee ya Wasafi Festival Mwanza. Jambo hili pia limeendelea kudhihirisha kuwa Harmonize safari yake ya kuondoka imepamba moto. Lakini ukiachana na yote, inaonekana kuna watu wengi zaidi wanamuunga mkono mwanamuziki Rayvanny kuweza kujiondoa katika record label ya Wasafi. Na kupitia caption ya juzi ambayo aliweza kuiandika mwanamuziki Harmonize ya kumshukuru Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, unaambiwa huenda Harmonize ameendelea kutengeneza connection na watu wakubwa zaidi ili hata akiondoka WCB aweze kuendelea kukua zaidi na mziki wake uendelee kuwa mzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ameappreciate kazi zote ambazo zinafanywa na mwanamuziki Harmonize, na ameamua kusema kwamba Harmonize, wewe sio msanii tu, bali wewe ni mwanamuziki tegemezi wa Tanzania. Hiyo imetafsiriwa kuwa huenda hicho ni cheo kikubwa ambacho amepandishwa mwanamuziki Harmonize.